Ladies and gentlemen, welcome to another series here. My name is Godfrey and welcome to this discussion. So today we shall be diving deep into why should people underrate people. Ndio mara ya kwanza nakutana na wewe, unaniangalia na madharau, ni kama unanijua, ni kama nishai kukosea, ni kama kumekuwa na chuki kati yangu mimi na wewe. But mind you, mi sijai kutana na wewe. I've never met you before. I don't know you. I don't know your name. I don't know your parents. So unapata mtu anakudharau bila sababu. And some of the things zenye zinaweza fanya mtu akudharau, mostly kama kuna demu unataka kumkatia na it is the first time you are meeting her, vitu zenye mostly unajua these people are choosy. Maybe yeye kwa amekuwa programmed kwa akili yake, anybody mwenye anaweza nikatia na nimkubali lazima akuwe na pesa, lazima outfit yake ikuwe vizuri, looks zikuwe fiti, language ikuwe sawa, kila kitu ikuwe vizuri. But remember, those people do not exist. Those are just fantasies in your head na ni vitu hazi exist. Hata ukitaka the kind of person mwenye unataka ni illusion tu, huyo mtu hayuko. Juu wewe niambie, this person ako na pesa, outfit iko sawa, nywele iko sawa, kuongea iko sawa, kila kitu iko sawa, huyo itabidi ujitengenezee mtu wako. So unapata mtu anakudharau for no reason. Ha? Because maybe hujachana nywele zako, umeweka dread na yeye hapendi mtu wa dreads. Unapata umevaa ragged trousers or ragged outfit na yeye hapendi. So unapata mtu anakudharau vile. Madharau ingine ilikuwa inatokea tukiwa shule, unapata unaambiwa usome textbook, a story there, alafu wakati unaanza kusoma unaanza kusitasita because it was an ambush. Huko umetarajia utasoma. Na ukumbuke hata this broadcast journalist kabla wakuja pale kwa TV kuongea, wanakuanga wamesha rehearse chenye wanakuja kuongea, lakini mimi umenishtua, unaniambia nisome, yeah? Wakati naanza kusitasita, I was not prepared for this. I was not prepared to read. Unaniambia stop, you don't know how to talk, you don't know English, you don't know how to read. Why can't you read what you're seeing? Teacher, you've just ambushed me. I was not ready for this. Can't you understand that? So unapata mtu atakudharau na ajui amekushtua. Unaona? Aya, kwa relationships umekatia mtu ameingia box vizuri, but baadaye atakuja realize, ai, hauna pesa. No, kama hauna pesa I have no business with you. Kulingana na vile akili yake imekuwa programmed that mtu yeyote mwenye anamtongoza lazima akuwe na pesa. Pesa atakuwa nayo, yes, but you will not have love. Huh? Kuna we have people who undergo humiliation because alienda kwa huyu mtu kwa sababu huyu mtu alikuwa na pesa. But ako na pesa, yes, but hana mapenzi. Mtu, this young man anakuja na kutongoza, but unamkataa kwa sababu hana pesa. Unamchukia, unamdhalilisha mbele ya watu kwa sababu hana do. Pesa haikuji, it does, you just have to work for it and you give it time. Watu wenye unaona they have money, they know their sources, na pia it took them time ndio wafike hiyo threshold ya kusema huyu ni tajiri or they have money, tangible money. So si kitu unaamka leo unasema, ai, nataka mtu mwenye ako na pesa. Na we okay fine, unataka mtu mwenye ako na pesa, wewe uko na ngapi? Huh? Unataka mtu ako na do, wewe uko na ngapi? Kuwa na pesa si shida. Huh? So it is an exchange of your problems with my money. This world is sweet, by the way.
You give me your problems, I give you the money. What kind of barter trade is that? What are we trading here? So ndio nilikuwa nasema utapata mtu atakudharau na akujui. So watu wenye walikuwa wanadharauliwa those days in school ndio wamekuja wamekuwa majournalist, very big journalist. Those people wenye walikuwa wanashindwa kusoma textbook, wenye walikuwa wamenyamaza because of anajua tu akianza kusoma atakatazwa, adharaulishwe mbele ya wenzake na hataki aibu ndogo ndogo. So usiwahi dharau mtu, usiwahi dharau mtu. Unapata dem alikukataa kwa sababu uko na do. You work very hard, unapata pesa zako, ndio sasa dem anakuwa mzuri kwako. Mwingine maybe mlikuwa umeenda to an extent of getting married, so kwa nyumba maybe vitu zimekuwa ngumu kidogo because life is not a straight line. Ulikosa pesa kiasi, maybe job iliisha, akakuacha, lakini wakati amesikia umefanya 1 2 3, biashara zako zinaenda, umenunua kanyumba mahali, sasa nataka kurudi. Alikudharau because at that time you didn't have money, lakini sasa amesikia pesa zipo, class iko and everything like that. By the way, if I may ask, mtu kama huyo anahitaji kurudishwa kweli? Mtu mwenye alikudharau wakati huko na kitu, lakini wakati umekuwa nacho anataka arudi mkule na yeye. Okay, we have men who accept that because of some factors. Factor ya kwanza, maybe anapenda watoto wake na hataki watoto wake walelewe under another person's care. So hiyo anaweza kubali huyo wife arudi ama huyo mtu arudi. Another one atakataa kabisa, atamkataa kabisa. Alisema vile ulienda, it was done and it is done for good like that. So watu ni tofauti. So recently tarehe 14 November 2025 Pastor Ezekiel alipeleka mahari. So from his story alikuwa anasema wakati alikuwa anaoa Mama Sarah, Pastor Sarah, it is like to 17 years ago. Hawakuwa na mahari ya kupeleka, ni ndio umeanza life na inafaa uoe, maybe you want to somebody mwenye atakuwa na kusupport kwa life. Na at the time hamna pesa, you don't have anything to take like mahari. So what Pastor Ezekiel did, alipeleka two goats kama mahari at the time. Wazazi wa msichana walimuuliza, kama wewe umekuja, you are from a poor family like this, sasa ukienda uoleke mahali penye kuna shida, are you solving anything? Because ile ni tuko na shida na unatuongezea shida zingine. So they were not in good terms hiyo wakati with the mama Pastor Sarah's family. But anyway, walimpatia msichana. I hear that the brother-in-law of Pastor Ezekiel ndiye alimpatia Pastor Sarah. Yeye ndiye alimhand over because the parents said hii ni kama kuongezea shida kwa zingine. But they didn't know what God was planning for Pastor Ezekiel. So don't underrate what you don't know. Usidharau kitu ambacho haukijui, haukielewi, na pia usijaji kitu kwa muonekano wa nje. Unaona mtu hivi unamjudge, unasema ai, this person. No, they say don't judge a book by its cover. It's just a matter of time. Give them time. If changes does not come, then you can make your decision. You know? So usiwahi dharau mtu. Recently amepeleka ng'ombe, a large number of cattle na mbuzi. Amejengea mama yake nyumba. Mtu mwenye at the time hange afford mahari, sahi is a great person.
Amejenga nyumba, amepeleka ng'ombe, amepeleka mbuzi. So a lesson from this ni usiaidharau mtu, just give them time. Kama ni anakuongelesha msikize, alafu kata. It's not by force. Mtu akikuongelesha, give them your ear, msikize chenye anasema. Usipoelewana na chenye anasema, kataza. But if you are in good terms with what this person is saying or what this person is suggesting, then you can move on. But usikidharau mtu na baadaye akuja afanikiwe, how will you benefit from that? Okay, kwa shule maybe classmate wako, maybe the person was not performing well na ulikuwa unamuunderrate. Later in life this person, tuseme alienda, he never went to college, alienda akaanza biashara zake. So this person ako na kampuni kubwa, he have companies. Wewe umeenda umesoma degree yako, umesoma diploma yako, you have your master's degree, unatafuta kazi and you go to be employed to this company. Kwa this company the CEO ni mtu mwenye ulidharau ukiwa shule. Are you sure huyu mtu atakupatia kazi? Okay, kuna wale wa roho nzuri they forget, they forgive and forget. But kuna wale wenye wako na roho ngumu mwenye hata kubali ulinidharau alafu tena ukuje nikupatie kazi. Kuna wenye watakataa. So in short, in this life, never underrate anybody. Kila mtu, we have equal values before God, and never, if you underrate somebody, you are underrating God's creation, and you don't know the reason as to why God created this person. Kila mtu aliumbwa na sababu, na kila mtu ana sababu zake za kuishi kwa ulimwengu. So usidharau mtu. Kama uelewani na falsafa zao, wachana nao, jishughulishe na mambo mengine. Otherwise, vitu zitakuendea vizuri, na ukidharau baadaye huenda utahitaji huyu mtu na hata kuwepo kukusaidia. So never underrate anybody. Let's reach there. Until next time, it's your man Godfrey Amimo. Bye bye.